Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Ndio project manager wa mradi huu ambao unaendelea wa soko la Tandale. Kwa sasa hivi kama mnavyoona kazi inayoendelea hapo, tunachimba kwa ajili ya basement lakini pamoja na foundation. Tunaanzia upande huu wa mashariki kwenda upande wa magharibi.
Mwambie azime yule pale. Wewe vipi?
Kazi hii tumeianza toka tarehe 25. Tuliplani kufanya kazi hii kwa siku 14, lakini kama mnavyoona changamoto tulizokuwa nazo mpaka sasa hivi hatujapata advance. Kwa hiyo tunakwenda kwa kusuasua, lakini tunaamini kama tukipata fedha kazi tutaongeza spidi usiku na mchana, tutaongeza vifaa. Kama mnavyoona tuna excavator moja, lakini tuna mpango kuongeza excavator ya pili. Tuna magari karibia 7, lakini pia tutaongeza magari mengine kwa sababu mpango wetu unahitaji magari 12 au 15 tuweze kufanya kazi ndani ya siku 14.
Kwa progress yenu ni ya uchimbaji wa msingi basi.
Tunaendelea na uchimbaji wa msingi pamoja na basement kwa sababu hili jengo lina basement moja kwenda chini. Kwa hiyo tunachimba chini tunaenda mita 4.65 kwa sababu baada ya kutoka chini ile basement ukisimama kwenye
Kwa chini mnaenda kwa mita ngapi? Hiyo basement yenu ina height ya kiasi gani?
headroom ni 4.5 mita.
Sasa mnachimbaje 4.6?
Kwa sababu itatoka kwenye ardhi kama 1.5. Kwa hiyo ukifanya hesabu hapo kuna baadhi ya vipimo vitabaki juu. Kwa maana kwamba ukisimama kwenye original ground level ile basement huwezi ukaiona yote chini, kuna sehemu utaiona iko kwa juu kidogo.
Sawa. Sasa mada yenu kwamba mkilipwa hela ndio mna
Tukipata fedha, nakuthibitishia bosi wangu, hii kazi itakimbia kwelikweli. Tuko kwenye constraint ya fedha, changamoto.
sasa sisi tunalipa certificate kama mmesha raise certificate kwa sababu lazima mfanye kazi.
Tumesha raise kwa maana ya advance ya ku raise bado, kwa maana ya kazi ambayo tunaifanya, lakini ukiangalia tumeshatekeleza kazi za kujenga temporary sheds ambazo ziligharimu karibia milioni 109 pamoja na pallets kwa ajili ya kuhamisha wafanyabiashara kutoka eneo la soko tuwaweke sehemu ya temporary, alafu baadaye ikishakamilika jengo atarudi.
Huu mradi ni wa miezi mingapi?
Huu mradi ni wa miezi 12.
12, maana yake mwakani. Hii mradi inatakiwa ikamilike kabla ya uchaguzi. Lakini moja ya factor ambayo mimi najua watu wa procurement waliangalia ni uwezo wenu wa kifedha ili kuwapa kazi. Uwezo wenu wa nini? Kwa sababu kama taasisi haina uwezo wa kifedha, sio yote anaweza akapewa kazi. Kama taasisi haina uwezo wa kifedha, maana yake yoyote, yani hata mambo sasa hapa anaweza akatafuta malori. Kwa sababu maana yake ni kwamba vifaa vinakuwa vya kukodi, wataalamu unaweza ukakodi, alafu nafanya kazi. Kwa sababu kama huna uwezo wa kifedha, maana yake hata mimi ningeweza kufanya na jaza yale wewe si QS bana, tutasaidiana tu kujaza BOQ zile, alafu tunakuwa the lowest bidder, tunapata tenda, tunakuja huku tunatafuta kwa sababu ukishanipa hela ndo natafuta watu wenye magari wenye nini. Mantiki ya kupewa kazi nyie, ya kwanza ni kwamba tunaangalia uwezo wa kifedha wanao, wana vifaa vya kutosha, wana expertise kwa maana ya maengineer ambao wako capable kujenga miradi waliokwisha kuifanya. Je, ilifanyika na kutekelezeka kwa wakati? Sasa sisi hapa tungekuwa na msaada kama mkoa, kama nyinyi mngesema tumeshafanya 15% na tuna raise certificate, lasi angechukua hiyo, tungeenda Wizara ya Fedha kuhakikisha kwamba pesa yenu inatoka. Kwa hiyo mimi ninachowatakieni nyinyi, fanyeni to raise certificate ya kazi tuliyoifanya. Dr. Magufuli halipi hewa, analipa kazi. Halipi nadharia, analipa kazi. Na taarifa tulizonazo baadhi ya wakandarasi, mna madeni TRA. Kwa hata pesa ikiingia inaenda kukatwa lile deni ambalo mkandarasi alikuwa anadaiwa, alafu site anabaki kusuasua kwa kuanza kutengeneza tena certificate nyingine. Lakini nyinyi naamini mnao uwezo huo, fanyeni hii kazi.
Mlei certificate, gonga hodi kwa DC, gonga hodi kwa rasi, tutaipeleka Wizara ya Fedha na rais wetu atatupa fedha, tutalipa. Sababu soko moja la Tandale ni soko la miaka nenda rudi. Mimi nimelisikia ile soko nikiwa DC wa Kinondoni. Sasa hivi mkuu wa mkoa anaenda mwaka wa tatu sio wa nne. Maana hii ni ndoto ya watu wengi wa eneo la Tandale, lakini sio tu Tandale, maana yake na kata zote zinazozunguka, na ndio soko letu kubwa la kisasa kwenye upande, kwa sababu ukienda Magomeni pale inaenda vizuri. Kwa nyinyi ndugu zangu wakandarasi, ili soko pigeni 15%, tengeneza certificate yako, si tupambane ulipwe.
Tufanyia kazi.
Mwambie ndugu yangu pigeni. Bosi wako anaitwa nani?
Thomas Wiso.
Ndio bosi wa hii kampuni.
Ndio.
Mna miradi sehemu yoyote ile?
Tuna miradi kwa mfano kama hii ya mkakati, tunayo miradi mitatu. Kuna barabara ile ya Kilwa Kivinje, lakini pia tuna soko la stendi ya Mangaka.
Ah, sio Dar es Salaam.
Sio Dar es Salaam. Kwa hiyo tunatekeleza miradi hiyo mitatu.
Sasa tunataka huu mkiufanya, National Housing sasa hivi pale wamefanya kazi nzuri sana. Ujenzi wa machinjio. Na wale tukisikia kuna kazi sehemu kwenye mkoa huu lazima wapate. Sasa nyinyi fanyeni hii kazi tuone uhalali wa kuwaambia wataalamu wetu wawape kazi nyingine. Tutoka kwa ndugu zetu wa Nyanza kule wanaojenga barabara ya
Tunda Kivule.
Kivule kule, wanasuasua kweli. Sasa Nyanza walishawahi kupata shida kwenye ujenzi wa barabara ya Dodoma, wana shida kwenye ujenzi wa Kakonko, Nyakanazi kwenda Kakonko, wana shida kwenye ujenzi mmoja wa mradi uliofanyika Musoma, lakini walikuwa na shida ya ujenzi wa Temeke. Temeke mimi na Lasi ilibidi tuingilie kati na tukawalazimika kuwabana, wana matatizo mpaka kwenye management yao. Na matokeo yake Temeke, wananchi wa Temeke wamecheleweshwa barabara yao kwa miezi 6. Sio kwa sababu pesa haikuwepo, kwa sababu mkandarasi ana migogoro na hana uwezo. Sasa mshangao wangu nimekuta mkandarasi huyo kapewa tena kazi ya Kivule. Ina urefu wa kilomita 3.2, pesa zipo, lakini mtu hajengi. Anaweka pale kigreda kimoja, kingine kinafukia pale, anakuambia kitaalamu, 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 kitaalamu. Watu wa Kivule wamekaa muda mrefu wasubiri barabara ya lami. Sasa watu wetu wanataka mpaka rais aende, lakini na hizi mamlaka nafikiri rasi tuziangalie, mamlaka zinazotoa tenda wanaweza kuwa wanakula rushwa wao, wanakosa nguvu ya kuwasimamia wale waliowahonga, alafu anakaa pembeni. Huwezi kuwa na mkandarasi ambaye analalamikiwa kila pahala alafu bado anapata kazi. Kwa tumemwambia kule Nyanza hatumtaki, amalizie ule mradi wa Kivule ndio mwisho wa Dar es Salaam. Mimi sina uoga kabisa wa kuogopa wa kuongeza watu wanaonichukia. Nachotaka kazi yangu ikamilike. Heshima ya kiongozi ni kazi aliyokabidhiwa na kukamilika kwa wakati. Sio watu wangapi wanakushangilia alafu hakuna lamana unalofanya. Hawa Tanzania wanahitaji soko, wanahitaji barabara, wanahitaji afya, wanahitaji machinjio. Hawahitaji sura ya mtu na kupigiwa makofi. Kazi yako ndio itakayokupa heshima mbele za Watanzania. Kwa na nyinyi nawasihi, fanyeni kadri iwezekanavyo. Tandale hii wako watu kwenye vibanda pale. Hapo mvua ikija wana hatari. Hata magari yanavyopita pale ni hatari, lakini wamekubali. Na sikio nikuja kuwaomba hapa, wamekubali kutoka ili wajibane hapo wakiwa na matumaini soko lao litakwenda kwa spidi kubwa. Sasa spidi ikiwa ni hii ya kusubiri mlipo advance, Tuliwapa kwa sababu tuliamini mnao uwezo wa kifedha. Fanyeni kazi, leteni certificate mlipwe. Sawa mzee?
Sawa, asante sana.
Haya hapa. Fanyeni hivi. Mnaguza sikio kweli? Wengine wana? Haya bana, mnaona hapa hamtaki kuja eh? Kwa nini hamtaki kuja? Eh? Mmoja aongee basi anayejibu vizuri. Sio tu mto kupanuliwa, ni hatari pia. Ukija huku maji yakawa yamejaa, si unafanya nini? Nani anapenda kazi ya polisi? Eh? Nani anamfahamu mkubwa wa wakubwa wote polisi wa mkoa wa Dar es Salaam?
Wa Dar es Salaam nani? Wa Dar es Salaam. Haya, mpigeni makofi. Nani alishawahi kumuona? Alishawahi kumuona Lazaro? Alishawahi kufika huku? Alishawahi kufika? Anafananaje? Lazaro Mambosasa, mkuu wa polisi mkoa wa Dar es Salaam, anafananaje? Ni vile kidogo kama huyu. Mmesoma nyie wajanja. Haya, asanteni. Wasalimieni wazazi nyumbani eh.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.